Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba mbara mwezi, kaumba nafsi, kaumba wivu, akayaumba na mapenzi. Na kukuacha sidhani, siwezi jaribu, maana penzi kwa mzani, umenizidi maumivu, shika vyema usukani, twende taratibu, baada ya tuta baby koleza gia, we mtamtam kama pipi na kuita switi aloterote, fundi kwenye kwichi kwichi, shepu vipi kama rote, vichecheni shadiriti, sitaki chiti, watoke watoke, kwenye moyo nimekupa siti, wendo dereva sakukuachao naanzaje?
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukuletea exclusive interview na Mizzyboy. Wengi wanamfahamu kwa kupitia jina hilo, na mimi nimemfahamu kupitia nyimbo ambazo ni covers huwa anazifanya za wasanii mbalimbali akiwa anaziposti sana kwenye mtandao wa Instagram. Nimemuonea hapo, lakini pia nilimuona sehemu mbalimbali akiwa anahojiwa, lakini pia tulimuona akiwa anafanyiwa interview sehemu fulani akawa anatoa machozi, na tunatamani kujua sababu kubwa ambayo ilimfanya Mizzy ile siku akiwa anazungumza atoe machozi, aimbe kwa hisia, ni kitu gani? Pia tusisahau Mizzy ni mtu ambaye ameimba covers za msanii Harmonize kwa wingi sana. Japokuwa za Wasafi nazo pia huwa anaimba, lakini Harmonize naweza nikasema imetake nafasi kubwa sana kwenye moyo wake. Sijui, siwezi kumsemea sana, ila tutazungumza naye ili tujue ni kipi ambacho kinamfanya au ni kutokana na vile wanafananiana kidogo. Mizzy, mambo vipi?
Kama ka ya
Are you good? Naona mna kafuraha fulani hivi ndugu yangu, kuna mchongo mpya umeingia nini?
sina furaha yoyote, yani mimi siku zote nakuwa na furaha tu, hata kama niwe na shida. Mimi yani maisha yangu ni furaha tu. Yeah.
Sawa sawa. Ni kipi ambacho kinamfanya Mizzy apendelee sana kuimba covers na sio kufanya ngoma zake mwenyewe?
Nishafanya ngoma zangu kitambo, lakini ikafika wakati nikawa sipati umaarufu wala sipati chochote. Nikaamua kuzikacha kwanza nyimbo zangu, nitafute kwanza jina. Ya, nikafikiria, nikawaza kitu cha kufanya, nikaona nikifanya kile kinaweza kikaenda. Nikafanya kama nyimbo tatu hivi. Niliingia studio nikafanya Kushoto Kulia Harmonize, Diamond Sound na Mario Wao. Zipo video pia YouTube. Nimefanya zile zikaenda. Nikafikiria, nikaja nikawaza, nikafikiria nani anafanya vocal live, yani kavu kavu. Hakuna. Nikaanza kufanya hizo rasmi sasa, ndo nikaanza kupata watu, nikakuta watu wanapokea, hivyo mpaka leo yani. Yeah.
Sawa, tusizungumzie hivi kwanza, nimzungumzie Mizzy kama Mizzy. Jina lake halisi ni nani?
Naitwa Musa.
Musa.
Yeah.
Kwa nini Mizzy?
Mizzy hilo lilikuja tu baada ya kuanza kufanya mziki, nikawa sina jina kwanza. Watu wakaanza, mdogo wangu jiite hivi, mdogo wangu jiite hivi. Walinipaka majina mengi. Nishaitwa Jack Junior, sijui nishaitwa Mezi. Baadaye ndo nikachange sasa, yani ile Mezi ndo likakua. Mimi nikachange nikasema sio Mezi, niiteni Mizzy kwa sababu Mezi yupo ambaye ni marehemu bila shaka. Nikasema niiteni Mizzy. Ikabidi tu sasa lijulikane hivyo mpaka leo. Yeah.
Sawa sawa. Mizzy ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Iringa lakini kwetu ni Njombe.
Mzaliwa Iringa.
Yeah.
Na sifa kuu ya watu wa kule?
Kujinyonga.
Haki ya Mungu, sifa kuu ya watu wa Iringa bwana ni kujinyonga. Kwa nini kujinyonga?
Sijui ndio wanapenda sana. Maana wengi wanajinyonga kisa mapenzi.
Na unahisi watu wa kule wanatendwa sana kuliko watu wa makabila mengine?
Hasira. Wana hasira sana. Ndio kinachowapelekea mpaka watu wanajinyonga sana kule.
So ikipelekea mshikaji wangu umeachwa, lazima nawe ujitundike.
Haiwezekani, siwezi kujitundika kisa mapenzi kwa sababu no, mpaka leo mimi niko single, nani atakayeniacha?
Si inatokea nyumbani hiyo? Bwana.
I'm a single boy, yeah.
Alafu usitudanganye, unajua. Mimi nimepita kwenye page zako zote, nimeona comment zote.
Mwenyewe nimeziona bila shaka hizo comment, lakini sijazijibu bila shaka na imani ulizo.
Wifi unakanwa. Yaani unakanwa mbele ya kamera. Na sababu ya kukanwa ni kwamba, yaani ukishaona mpaka unaanza kukanwa. Ndugu yangu hapa anaanza kuwa star. Kwa hiyo anataka kudate na mastar, ndo maana anakukana. Usimkane wifi yangu. Mimi namjua wifi yangu, umenionyesha jana. Bado tena unamkana?
Au sio yule wa jana ulionionyesha?
Mimi nilitendwa kitambo sana, ndio maana naonaga wanawake kama wanaume wenzangu.
Adu, hii ni mpya nimesikia jamani, wifi umekanwa na mimi kwa vile wifi yangu nakupenda, acha tu nikwambie ukweli. Kaka anakupenda ila kwa vile anataka kudeti na mwanamke mwingine. Ndio maana anazungumza hayo yote anayoyasema hapa. Mizi ni mtu ambaye anapendelea sana kufanya cover. Kwa nini cover nyingi zilikuwa ni za Harmonize?
Sio kwamba labda ni msanii mkubwa sana Harmonize au ni anajua sana, hapana. Wasanii wote wanajua. Wote wanaimba vizuri sana. Mimi naimba hadi nyimbo za underground. Bila shaka kama umefuatilia vizuri account yangu ya nafanya nyimbo za mpaka za Alikiba, Mario, Harmonize, Diamond, Mbosso, kina hivyo. Kwa hiyo Harmonize kwa sababu yani watu walikuwa wananipaga kichwa. Ndugu wangu fanya sana Harmonize. Ndugu wangu hadi sauti, yani hadi uimbaji. Afu ukiimba nyimbo ya Harmonize unaua. Basi nikawa najaribu. Yani ndo naweza kusema kwamba Harmonize ndo ambaye amenipa nafasi kubwa. Bila shaka ndo nikaanza kujulikana kupitia nyimbo za Harmonize. Bila shaka nyimbo iliyonijulisha sana ni ilikuwa Jeshi. Yeah.
Ndio ilikufanya ukaingia duniani.
Yeah, hiyo ndo naona ilienda sana. Yeah.
Na huku za Diamond kinachokufanya nao pia ufanye hivi?
Diamond ni msanii mkubwa tu yani, anaeleweka.
Anajulikana.
Yeah, anajulikana. Yani siwezi kumkana Diamond, siwezi kumkana Alikiba wala Harmonize wala Mario wala Mbosso wala nani. No. Mimi nafanya nyimbo ya mtu yoyote kwa sababu sijui kesho nitaangukia kwenye mikono ya nani. Yeah.
Sawa. Mimi nilijua zile signing, zile vitu ambavyo amevishia Diamond leo kwenye page yake, umeingia kule.
Niliona mimi nimefanya, lakini nimefanya tofauti. Yeah, bila shaka waliopita kwenye account yangu wameona nimefanya tofauti. Yeah.
So, tumtegemee Mizi kumuona chini ya lebo ya WCB.
Mipango ya Mungu.
Ila nimeona kaka leo kasaini msanii mpya. Akili yangu ikapigia mahesabu nikasema huyu hapa, huyu moja kwa moja namuona Mizi kutokana na vitu anavyovifanya kwa ukubwa fulani hivi ambavyo sikutegemea. Kwa watu wakawa wanasema huyo ni Mizi, ni Mizi, ni Mizi. Ikabidi niseme hamna, mimi bwana namtafuta Mizi nizungumze naye. Mizi yuko tayari kusainiwa chini ya lebo
Yeah, niko tayari, lebo yoyote ambayo itakuwa tayari yoyote ile.
yoyote. Tumzungumzie kaka Dai.
No, yani ikidondokea kwa Dai fresh, ikidondokea kwa Hamo fresh, ikidondokea kwa King fresh, ikidondokea Next fresh.
Although ya vitu vyote ambavyo vimewahi kutokea kwenye lebo hii, lebo ya WCB, still bado unatamani kusainiwa huko.
Hiyo ni siri ya watu maana sijui ilikuwa chanzo nini. Yeah.
Na unatamani.
Mimi
Walivyopitia ni vya kwao.
fresh watajua wao. Yeah.
Sawa sawa. Industry inazidi kukua ya mziki na tunavyozidi kuiona ndivyo tunavyozidi kuona ukubwa wa vitu vinavyoendelea. Mizi kazi zake anazozifanya anafanya chini ya nani? Zile covers ambazo anafanya tunaona umerekodi na video na umeingia studio kabisa, kwamba kuna mkono wa mtu alikushikilia before ya wewe kuanza kuwa hivi sasa hivi kupostiwa na watu tofauti tofauti.
Mi kabla kwanza nishafanya nyimbo zangu kabisa. Zipo kama nyimbo 4 5 hivi, yani kitu kama hicho. Ilipofika wakati nikaona siendi. Kuna mtu akaja akaniambia, mdogo wangu, unajua sana kuimba. Nilikuwa naimba, yani mimi nilikuwa naimba imba mtaani. Mpaka watu wakawa wanasema dogo napigia kelele nini hivyo. Watu wakaanza kunimind. Washanipeleka mpaka serikali za mtaa. Nilikuwa nafanya, kuna sehemu nafanya mazoezi, wakanipeleka serikali za mtaa. Ikabidi niache mazoezi, nikawa sifanyi tena mazoezi mpaka leo. Lakini ikafikia muda kuna jamaa anaitwa Blaze Beat. Na imani wengi wanamjua kwa sababu kashafanya kazi na Navy Kenzo, kashafanya kazi na kina Billnass, yuko Ubongo Kids. Yeah. Huyo ndo alinishika mkono kwenye zile nyimbo mbili, kushoto kulia na sound. Akaja akatokea jamaa mmoja anaitwa Adam Leo. Akanishikilia, akanishika kwenye nyimbo ya Wao ya Mario. Ya, akanipeleka studio, video akashuti mwenyewe kwa sababu mwenyewe ni cameraman. Yeah.
Sawa sawa. Ukaribu wa Mizi na Diamond umekaje? Tumeona umefanya covers, aliwahi kukutafuta?
Hapana, ila na imani atakuja nitafuta.
Una imani?
Yeah, japo anaenda kama haitakuwa leo. One day. Yeah.
Na ulishawahi kumDM bwana ukamwambia bro, mimi kuna kitu nakifanya. I wish usikie namna moja au nyingine kitu nachokifanya ili mradi uone how can you help me.
Namtagi sana. Licha ya kumDM sijawahi, lakini huwa namtagi sana. Nilikuwa na MDM kitambo. Mimi nishatapeliwa mpaka hela. Kuna mtu alishanitafutaga akaniambia Babu Tale. Nikatuma 50,000, nakumbuka nilikuwa Songea kijijini huko. Nilitumaga 50,000, mtu akanitumia barua ya kwenye simu.
Barua hii hapa sign sijui nini, nikamwambia okay sawa. Lakini tumesumbuana sana mpaka kuja kumtumia. Nikatapeliwa.
Ikaenda hivi hivi 50,000.
Ya ikaenda.
Ilikuwaje hiyo? Hebu nipe story kidogo. Ilikuwaje kwamba alikutafutaje baada ya kukuona ukiwa unaimba nyimbo za Harmonize, za Diamond, ama alikutafuta kwa sababu alijua wewe unajua kuimba na hujawahi kufanya hizo covers na nini na nini?
Kipindi hicho kabla yani hata sijui chochote. Unajua nimeanza kuimba dini, nimeanza kuimba kanisani. Yeah. Ikafika wakati ndo nikaanza kurekodi nyimbo zangu. Ikafika sasa kipindi na rekodi nyimbo zangu nikawa napambana kutafuta connection.
Okay.
Yeah, nikawa nasikiaga tu Babu Tale, Babu Tale. Babu Tale, ngoja mbona kama mtu mkubwa? Nikamfuataga Insta. Kumbe kuna namba za kuna watu, kuna Babu Tale wa mchongo. Yeah, nikachukua namba kupiga, akapokea nini, tukaongea, tukachati chati WhatsApp, tukaanza kuchati DM nini. Akasema ngoja kwanza nakutumia nani. Kanitumia kweli barua imeandikwa vile vizuri, vizuri kabisa. Katuma 50,000 njoo.
Ilikuwaje mpaka ukatuma 50,000? Alikwambia umtumie 50,000 kwa ajili ya kukusajili au ilikuwaje?
Yeah. Tuma 50,000. Sasa pia mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba mimi ni mpumbavu. Kwa sababu niliambiwa nitume 50,000 nisajiliwe alafu nitumiwe nauli nije da.
Ungewaambia nauli chukueni tu.
Afu
Ndio kwa.
Sasa hicho ndio ambacho mimi ni ujinga ambao niliufanya.
Okay.
Pia nikaja nikatapeliwa kuhusu Aslay. Nilikuwa nampenda sana Aslay.
Aslay.
Sana.
Ilikuwaje na hiyo?
Aslay na hivyo hivyo kuna mtu alikuwa ananipostia vi clip vile kwamba leo niko, ananitumia kabisa nani, leo mwanangu nipo Dodoma. Leo niko sehemu fulani, anatumia nani clip kabisa yuko kweli ana perform stage, basi mimi naamini. Mwisho wa siku mdogo wangu basi nitumie hata 30,000 hapo 40,000. Kachukua 40,000 katuma. Kumbe sio Aslay.
Na hizo pesa ulikuwa unafanyia kitu gani? Yaani ulikuwa unafanya kazi gani kwa ajili ya kuzipata hizo pesa ili mradi uhakikishe umefikisha sehemu fulani?
Mimi nilikuwa nakaa kwa mjomba, nilikuwa nauza duka la hardware. Ya kuna sometime kuna wanasemaga cha juu, unapiga cha juu, mteja akija unampiga cha juu, basi vile vya juu ndio tulikuwa tunaweka mfukoni. Basi utavikusanya, utavikusanya, ikafika muda unatumia sasa, unaangalia una shilingi ngapi. Je, mtu akitaka kitu unampa. Basi kweli mimi nikatoa. Lakini ikafikia hatua hivyo.
Na ni wasanii hao tu wawili ambao walikutapeli?
Toka hapo sijamtafuta tena msanii.
Hujawahi?
Zaidi zaidi nilivyokuja Dar es Salaam nilienda Konde Gang. Nishaenda WCB pale kwake kabisa. Ila na mpango pia kwenda Kings Music, Next Level. Ya mimi popote nitakapoanguka yani.
Wapo hapo.
Ya nishaenda kwa Barnaba pia, Barnaba akaniambia nina wasanii wangu, nishaenda kwa Mrisho Mpoto kipindi hicho, akaniambia na wasanii na no, akaniambia saizi nina project ya nyumba na choo, kwa hiyo siwezi kufanya kuchukua msanii nikamsimamia. Basi sikuwa na namna, akaniambia mdogo wangu pambana tu.
Sawa sawa. Nataka nifahamu sababu ambayo ilimtoa Mizzy Iringa kuja Dar es Salaam. Yaani alikuja baada ya kuwa tayari ameshakuwa known person anajulikana, ama ni unknown hajulikani? Alikuja kwa ajili ya kuanza kujulikana zaidi.
Mimi nimesoma Njombe kwa mamangu. Baada ya kuzaliwa Iringa, nikalelewa Iringa, ikafika wakati mamangu akaja kunichukua akanipeleka Njombe. Japo kuna sababu hapo katikati siwezi kuzisema ambazo baba na mama ilikuwa pana mgogoro. Nimesoma mpaka darasa 7, sikufanikiwa kuendelea. Yeah, nikatoka nikaanza kujitegemea rasmi, sasa ndo nikaanza kukaa na ndugu, mjomba, ikafika muda mimi nikaanza kupata show, nafanya show huko vijijini, nakaa wiki mbili tatu, nikirudi mjomba na mind. Mimi nilikuleta dukani, sikukuleta ufanye mambo yako. Kwa nini unafanya mambo yako? Mjomba, si nilikuaga? Ndio uliniaga. Umekaa muda gani? Ni kweli mimi nilikuwa namkosea anko, lakini alikuwa na sababu pia ya kuongea. Ikafika muda mjomba akashindwa, akaniambia mimi nakurudisha kwa mamako, siwezi kukuacha hapa. Kweli nikarudi kwa mama Njombe pia. Nimefika kule, nimekaa kama wiki moja. Nikaondoka zangu nikaenda zangu Iringa. Nimefika Iringa, kasheshe. Niliishi maisha magumu sana.
Kwa nini?
Inaniumaga hata nikikumbuka.
Tuhadisie kidogo ya maisha magumu ambayo uliyapitia kipindi ambacho ulirudi huko kwa mama.
Kuna watu wanapitia maisha magumu. Najua yangu yanaweza kuwa madogo. Kuna watu wanapitia maisha magumu zaidi yangu. Lakini nilikuwa kwenye wakati mgumu sana kipindi kile. Hapo mama nimemwacha Njombe, mimi nipo Iringa, naishi mimi kama mimi, napambana mimi kama mimi.
Yeye ndio ulienda kutafuta maisha huko.
Ya, yani pale ndo hustle zikaanza.
Hakuna ndugu, hakuna mtu.
Ya, hapo napambana mwenyewe nipate unga, nipate nyanya, nipate mboga. Unaambiwa kuna kipindi kilifika mpaka mimi yani nanunua unga kilo 2 napika mara moja. Ili mradi Nisitumie mkaa mwingi. Mkaa wangu nilikuwa napita kwenye mashimo ya watu yale. Unakuta watu wamenani mkaa ule, sasa vile vidogo vidogo amevimwaga. Ndio naokota na ndoo yangu asubuhi napita kwenye kila sehemu. Umeona? Basi ikafika wakati I say nilikata tamaa ya maisha mama. Alafu ndo matatizo yakaanza kunizidi. Matatizo yakaanza kunizidi. Nikawa nashindwa kufanya chochote. Bahati mbaya nikaja nikaibiwaga simu. Nilikesha nalia. Siku hiyo nakumbuka nimetoka redioni, nilitembea mguu toka saa 4 mpaka ilikuwa kama saa 6 hivi. Natembea napishana magari tu. Nikaishika simu, pikipiki wakapita nayo. Iliniuma sana. Nilitembea njia nzima nalia.
Natamani kufahamu kitu kwenye hilo. Uliingia Iringa kwa ajili ya kutafuta maisha. Na ulienda Iringa ukiwa unafanya kazi gani?
Mpaka leo mimi na haso tu, sinaga kazi maalum.
Kwa Iringa ulikuwa hufanyi kazi maalum, yani ulikuwa una kazi tofauti tofauti.
Yoyote inayotokea mbele yangu, kasoro tu ya mimi kuwa mtoto wa kike.
Okay.
Yeah.
Ila kukaba, kuiba hazijai.
Hapana, hizo. Yaani vitu haramu mimi sifanyi. Sivuti, sinywi pombe. Hivyo unavyoniona hivyo basi. Yeah.
Haya sasa. Simu ikachukuliwa ikawaje?
Walinirudisha nyuma kiupande wangu. Lakini sikuwa na namna tena, ikabidi nianze kupambana. Bahati nzuri ba mdogo wangu akanipaga simu, akanipa na line. Mimi nikawa nacheza cheza sana Facebook. Nikakutanaga na shangazi yangu. Ndo akanipigia simu. Wewe ni fulani, mbona kama nakujua? Nikamwambia ni mimi. Akasema njoo Dar es Salaam, mimi nataka uniuzie duka langu. Nikamwambia okay sawa, haina shida. Kweli nikaja. Nimeuza duka lake kama mwaka mzima.
Na huyo shangazi ni yani tumbo moja na baba?
Ni ndugu. Yaani ni ndugu na baba yangu. Yaani
Sio tumbo moja kwamba wao wamezaliwa tumbo moja.
no, hapana.
Wamekutana vipi huyo shangazi na baba?
Ni ubini. Yaani ubini kama ndugu fulani. Ya basi ndo tukaaminiana hivyo. Nimefanya kazi kwake kama mwaka, nikaona mbona nakaa sana hapa afu akili yangu inalala. Kwa nini nisianze kupambana? Kuna dangu mmoja alikuwa anaitwa Feti, alikuwa anakaa Kigamboni. Akaniita, mdogo wangu njoo, kuna studio huku unaweza ikakupigisha hatua. Nikamwambia okay sawa. Nikaenda. Nimekaa kama wiki moja, nakumbuka kulikuwa na kijumba fulani tulikuwa tunakaa wasanii kama wanne. Sasa siku moja tunarudi nyumbani kama saa 5, tukaingia ndani tukalala. Saa 7 tukaja kugongewa milango. Jana kuna tenki limeibiwa sehemu fulani hapo juu. Wote tunashangaa sasa hilo tenki si hatujui chochote. Kwanza kwa nini mnakaa watu wengi nyumba moja? Afu wote wanaume. Tukamaindiwa pale hivyo tukafukuzwa saa 7. Wenzangu wote kule wenyeji wana kwao. Wenzangu wote wakaenda kwao. Mimi nikabaki na begi langu na natembea usiku. Kaingia kwenye kichaka changu nikajistiri. Asubuhi ilipofika nikampigia dadangu huyo Feti, kuna jamaa yake mmoja alikuwa anauza mkaa, akaniita, akaniambia twende sehemu fulani, tukaenda. Kufika pale jamaa akanipokea. Akaniambia mdogo wangu utakuwa unalala hapa hivyo hivyo. Nikamwambia poa. Kumbe dadangu alikubali kuteseka kwa ajili yangu. Yaani sio dadangu wa damu moja, lakini ni mtu tu ambaye nilikutana naye, lakini alijitoa sana juu yangu.
Alikubali kuteseka kivipi sasa hapo?
Alikuwa anatoka na mshikaji kisa mimi, ili mimi nisiteseke.
Okay. Okay.
Japo ikafika wakati mapenzi yakanoga. Ikabidi mimi nitoke, wakaa sana kuja kulala nyumbani usiku. Mimi ikabidi niweze kulala kwenye banda la hilo la mkaa sasa kwenye kibenchi kile. Na mimi nikawa nalala pale pale. Shuka langu vimfuko vile vya mkaa vile najiingiza hivi, huko juu najifunika. Nalala mpaka asubuhi. Asubuhi wateja wanakuja wananikuta nimechafuka. Vipi mbona umechafuka mapema sana? Naambia nilikuwa nimeamka hapa nimwaga mkaa wangu nilikuwa nachambua, kumbe ni uongo, na wiki mbili sijaoga hapa.
Okay.
Na wiki mbili sijaoga, sosi yenyewe ilikuwa shida. Ikafika muda nikachoka, nikawa namlalamikia mamangu. Mama, mimi nateseka mjini, sina nauli, sina chochote, nafanyaje? Rudi nyumbani. Rudi nyumbani kama unaona maisha yamekushinda. Niambia kweli mama ana uchungu. Kanitumia 50,000.
Ukarudi.
No. Sikuitoa ile hela. Yaani naiangalia natamani kaitoe hata ninunue hata kitu, hela ya mama naitoaje? Yaani labda siku nipange safari kwamba kweli naenda kwa mama.
Ndio ni.
Sio nitoe nikale. Ilikuwa inaniuma sana ile hela nikiangalia.
Okay.
Basi ikafika wakati ikabidi Nikomae, nikarudi huku Kimara. Ndo mpaka leo nipo huku. Nikaanza rasmi sasa kulipa kodi, kupambana kutafuta ugali, yani hivyo kwamba nguo, sijui kila kitu. Hasa nilipofika huku nilikuwa nakaa ghetto kwa wana, tulikuwa kama wanne washikaji.
Okay.
Ndo ananiambia siku ya kwanza kodi. Pia kodi ndo nini? Sielewi yani. Sijui ndo ushamba. Basi ndo akanielewesha, nikamwambia bro mimi sina chochote, ilikuwa 40,000. Nikamwambia sina chochote. Kwa hiyo naombeni kama kuna mtu anisaidia nitolee, mimi nitamlipa. Kweli kuna jamaa mmoja akajitolea akanilipia. Tukaenda kweli nikapataga kihela nikampa. Nikamwambia chukua na nyingine ya mwezi ujao. Nikamkeshi. Lakini tunafanya kazi zetu ngumu, tunabiria michanga sisi kazi zetu usiku. Kuanzia saa 6. Yaani si mapopo. Hatulali.
Lale.
Hatulali.
Na hao ambao ulikuja ukaishi nao huku walikuwa ni watu ambao unawafahamu way back ama ni watu ambao umekutana nao tu mkaamua kujoin kwa pamoja ili mwanzishe maisha?
Wakati nakaa kwa auntie walikuwa ni wanangu sana. Japo auntie alikuwa hapendi. Kwa sababu si unajua vijana mambo mengi. Alafu mimi sinaga mambo mengi. Mpaka leo hii yani mimi bado yani mimi naishi na kila mtu. Sasa wale mambo mengi, auntie yangu akawa na mind. Hivyo fika muda ndo sasa nikaona ndo msaada wenyewe, sasa ndafanyaje? Inabidi tu nikae nao.
Haukurudi sasa kwa anti?
Kwa auntie sijarudi mpaka leo.
Na sababu ile kufanya usirudi tena kwa anti ni nini?
Auntie alitafuta mfanyakazi mwingine.
Yeah, we ni pale si nyumbani kwa anti yako ambaye amezaliwa ukoo mmoja na babako.
Kila mmoja ana roho yake mama.
Ukimaanisha hivyo ulishawahi kupitia mateso kwa anti yako?
Kila mtu ana roho yake, yani
Yaani kwenye ile roho sijakataa, kila mtu ana roho yake, it's true, hata mimi pia na roho yangu. Lakini nakuuliza vipi, ulishawahi kupitia mateso kwa anti yako?
kuna ubaya ambao nishatangaziwa. Japo sistahili kusema, lakini nitasema juu juu juu. Kuna ubaya ambao nilitangaziwa baada ya kuondoka kwake. Ndio ulinifanya nisirudi kwake. Lakini kwa busara zangu na hekima zangu, wakati narudi huku nikataka tusiwe tofauti na shangazi yangu. Nikamtafuta mjumbe. Nikamwambia mjumbe, naomba ukatuweke sawa na shangazi. Kweli tulienda kwa auntie tukakaa. Auntie yangu akadai yeye alichokuwa anafikiria kwa nini alitangaza vile. Nikaona kumbe ni vitu vya, yani vitu tu vya kupita. Mpaka leo mimi shangazi yangu nikienda kwake nakunywa chai, napika ugali nakula, lakini silali kwake.
Sawa sawa. Mimi nakumbuka nilikuuliza masuala ya kwenda WCB na ulisema uliwahi kwenda. Uliwahi kwenda pia kwa Harmonize, uliwahi kwenda pia sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya wewe kujitafuta, na utaenda King, utaenda na Next Level. Tuizungumzie kwanza siku ulipoenda WCB. Ulipokelewaje?
Nakumbuka siku ile WCB, hapo nishaenda sana kwa ndege karibia wiki. Siku hiyo nikaona kuna mshikaji mmoja akaja akaniambia mwanangu twende WCB, nikamwambia wapi, sio mbali? Akaniambia sio mbali, tuanze tutembee. Tukaondoka. Tumefika pale kuna mshikaji mmoja nikawa nimemkuta pale nje. Yule jamani wa mle mle ndani, kasuka nywele, alikuwa amesuka suka vinywele hivi. Sasa kumwangalia yule mwamba nikamfuata. Brother, samani. Jamaa hakunisikiliza. Anatembea, namuita anatembea, akaingia ndani akafunga geti. Nikarudi. Iliniuma siku ya kwanza.
Siku ya kwanza hiyo.
Nikaenda kukaa kwenye ukuta kwanza, niliegemea ukuta nikainama nikalala hapo hapo. Nilipokuja kushtuka nikarudi Konde Gang. Siku hiyo ndo namtambulisha nani? Country Boy nakumbuka.
Okay.
Nilisaidia pale kushusha vitu, tukapanga panga na wale waliokuwa wanafanya nani pale. Nikasaidia jioni nikaondoka zangu, nikarudi nyumbani. Nikakata tamaa ya kwenda tena kule kwa sababu niliona natumia hela kila siku mpaka hela iliyopo ndani ikaisha. Ikabidi tu sasa nikate tamaa. Kaachaga, nikawa siendi tena.
Hujaenda tena Wasafi tangu siku hiyo ulipo?
Sijaenda tena.
Okay, sawa. Na tuzungumzie huko kwa Hamo ambapo unaambiwa kidogo umefanana na Harmonize. First day unaenda pale ulipokelewa vipi?
Kuna brother alinikatisha tamaa.
How?
Nimefika pale kwanza naongea naye anachati na simu. Namuuliza swali ananijibu shortcut. Nikatoka nikaenda kukaa pembeni.
Na nataka nikuulize kitu. Huyo brother ambaye unamzungumzia ni mmoja kati ya watu ambao ni watu wa karibu Harmonize, ama ni mtu tu ulimkuta pale ukawa unazungumza naye akawa anakujibu hivyo alivyokuwa anakujibu?
Yule brother ni wakari, yani sidhani kama alikuwa ananijibu kwa ubaya.
Huenda alikuwa ni mtu mzuri tu. Lakini tu yani si unajua ile mtu labda mudi katika mudi huwezi kujua kwamba ana mawazo gani. Akawa anajibu jibu. Yeah, ni mtu wa karibu sana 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 na Harmonize, yani ni wapo pete na kidole. Japo jina ndo simkumbukaji. Ila yupo muda mwingi namuona sana Harmonize. Yeah. Ila kuna mtu mmoja ambaye ndo kidogo nilikuja nikaiva naye mpaka leo ni brother wangu ambaye namuheshimu sana.
Nani huyo?
Anaitwa Njengo.
Okay.
Njengo Tamu. Brother, Mungu amweke sana.
Sawa. Baada ya yule kukujibu alichokujibu ulichukua hatua gani?
Ndo baadaye nilipokutana na Njengo ndo tukawa tumekaa sasa tukazungumza. Akaniambia mdogo wangu, yani hakuna mtu anayekufanyia ubaya, labda alikujibu yule jamaa kwa ubaya, hapana. Mimi nikamuelewa tu Njengo kwamba okay, kumbe sio kazi rahisi kukutana na Harmonize au kuingia kwenye lile gate. Ni kweli wanachokifanya kwa sababu kuna kila mtu anakuaga labda kuingia mle ndani, kila mtu ana mawazo yake. Anaingia mle ndani kufanya nini? Mtu anakuta kabeba vitu alamu mle ndani akafanya kitu kingine ambacho hakistahili. Kwa hiyo wako sahihi kabisa. Yeah. Simlaumu Njengo, simlaumu Harmonize, simlaumu nani. Mimi najilaumugi tu mwenyewe kwa nini sifiki napotaka. Ila na imani one day nitafika tu.
Ulishapata bahati ya kukutana na Harmonize?
Unajua ile Harmonize anaingia ndani unamchungulia getini. Unatamani umuite. Kuna siku nilirukia kwenye gari yake juu, nakumbuka. Nimekaa pale nikaona gari ya Harmonize inakuja, kipindi hicho ndio yuko na Sara. Nikafika pale mbele nikarukia gari. Gari haikusimama.
Haujabebwa na wale mabouncer?
Walikuwa sijui ndani kwenye gari, maana ndo walikuwa wanakuja.
Okay.
Nikasimama mbele. Gonga vioo. Gonga, nenda mbele. Kuna mwamba akafungua geti, gari ikachoma ndani.
Okay.
Kata tamani kachuma chini hapo hapo kwanza.
Ukalia.
Unajua yani inauma. Kasema tu one day.
One day, yes.
One day nitafika tu.
Na still bado unaendelea kufanya cover zake.
Nitaingia tu hapo.
Na bado unaendelea kufanya cover za Harmonize.
Bado simchukii mtu. Yaani siji kumchukia mtu.
Okay.
Hata iweje. Labda nife.
Labda ikitokea Harmonize anatamani kukuweka kwenye nafasi ya Ibra ama Killy na Cheed ambao walitoka, uko tayari?
Labda nife. Nipo tayari.
Hata kesho.
Hata leo. Hata sasa hivi nikipigiwa simu naondoka. Yeah, sina mtu wa kunishika mkono kuniambia no, hakuna kuondoka. Naondoka.
Sawa, nimeona kwenye page yako ukiwa umepostiwa na afisa habari wa serikali, msemaji wa serikali, yes, Msigwa. Kwa mara ya kwanza unaona kwenye page yake amekupost. How do you feel?
Unajua kuna vitu unaweza ukaona afu ukahisi masiara. Unajua hata wewe unaweza ukawa ni mtu mkubwa. Ukamposti mtu ambaye ni yuko chini. Akakufuata siku akupigia magoti, afu ukijiangalia ni mtu mdogo. Nilikuwa Mabibo mwisho. Kuna baa moja inaitwa Ibungu. Nilikuwa na brother wangu anaitwa Rich, DJ Rich. Nikaangalia ile post, nikampa bro, nikamwambia bro, hebu angalia hii post ni nani huyu? Kaangalia akaniambia, "He, wewe mdogo wangu, ushatoboa." Ushatoboa kiaje? Akaniambia wewe, huyu ni mtu mkubwa sana. Nikamwambia brother Rich, unasema kweli? Akaniambia yani ni mtu mkubwa ambaye sijui kama ishawahi kumpostigi msanii. Naona kama wewe ndo wa kwanza. Kaambia poa, nilikuwa nafunga vifaa vya DJ, maana huyo jamani DJ Rich. Yeah. Nikamalizia kufunga vifaa, nikachukua simu nikaenda pembeni nikakaa. Kumfuatilia kweli, nikasema ni mtu mkubwa, nikaangalia comment zake, watu wametoa comment zao. Japo kuna watu wengi waliniponda sana. Nikaona okay, siweke.
Walikuwa wanasemaje?
Hajui. Hajui kuimba. Mshike mkono mwenyewe. Mbona wewe mheshimiwa una hela sana, kwa nini usimshike mkono dogo? Nakumbuka mara ya pili akaja akaniposti, niliimba nyimbo ya Mbosso. Mbosso mwenyewe akaja akacomment. Akasema dogo ana kitu, mheshimiwa mshike mkono twende mjini. Akaja Mwasiti na akacomment pia. Unajua yani kuna ile furaha, yani unakuwa na furaha mpaka unalia. Ndio kitu ambacho kilinikuta siku ile na watu wengi wakajua labda haso nilizopitia ndo zinifanya nikalia.
Okay.
Yeah. Unajua kuna sehemu labda ushaniona mimi nalia sana mpaka nashindwa kuongea.
Sio nilikuwa nalia kisa hicho, kisa haso nilizopitia. Kuna kitu kilikuwa kinaniliza. Na bila shaka walivyokuja kumtaja Gerson Msigwa, yani hiyo ndio niliongeza machozi. Yeah.
Sawa, ulipata nafasi ya kuzungumza naye mheshimiwa?
Hapana, zaidi zaidi nikituma meseji, unajua mambo mengi.
Ukituma message?
Ya ukituma meseji atakaa wiki moja atakujibu, atakwambia tu labda mimi sipo da, nikirudi nitakucheki. Anakaa kimya. Ikafika muda tena nikatuma meseji akanijibu tu mara moja, akaja akakaa kimya. Leo ndo nakumbuka meseji yake mara ya mwisho. Amenipa tu pongezi, akaniambia hongera kwa mapambano hivyo. Nikamwambia asante pale chini. Basi.
Hebu kusema hebu nitume ombi langu ili nizungumze naye, pengine anaweza akanishika mkono nikafanya kazi zangu ambazo natamani zifike sehemu fulani kwa kupitia yeye.
Lakini nilitamani zaidi ningekutana naye. Ya hicho ndo ambacho napambania mpaka sasa hivi, kwamba nikutane naye kabisa ili tukae tuongee. Ila kwenye simu inakuwaga sometime kama unajua mtu mpaka aje ashike simu akujibu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nilipenda ningekutana naye ndio ingekuwa rahisi zaidi. Ndio bado napambana hivyo. Ila na imani one day nitakutana naye.
Okay.
Yeah.
Tukimtoa msemaji mkuu wa serikali, ni msanii gani ambaye aliwahi kukuface akazungumza naye kuhusiana na kitu ambacho unakifanya, tukiwacha hawa ambao unafanya nao cover?
Kuna jamaa mmoja anaitwa Meda Classic. Si unampata? Alishaimbaga nyimbo kuhusu Diamond, Barua inaitwa. Yupo Dubai, alinitafutaga DM, akaniambia mdogo wangu pambana. Afu mdogo wangu mimi nakujua. Nilivyokuona tu nikaona hii sura songeni. Kanitia moyo sana bro. Bila shaka kuna mtu mwingine ambaye ni Dijaro Warungu. Yule ndo alikuwa wa kwanza kabisa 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 kabla ya hao wote. Alianza Dijaro, nakumbuka aliniposti usiku kama saa 4 saa 5. Nimekaa asubuhi naamka nafungua Insta nakutana na EFM. Saa 5 mchana napigiwa simu, mdogo wangu umepostiwa na fulani Konde Gang, ndo naambiwa. Sio kweli bwana. Kuingia kweli nakuta hadi offer ya ticket ndio imeandikwa pale. Sijakaa sawa kaniposti Feti, huyu DJ wa Clouds, sijui alikuwaga kitu kama hicho. Sijakaa sawa Jimmy Mafufu. Sijakaa sawa ndo nakuta mheshimiwa. Sijakaa sawa juzi kati media nyingine, nikasema tutafika hata kubwa.
Yeah.
Kama hii imewezekana, kwa nini kwetu sifike? Na nilikuwa natamani kweli kufika hata pale nilipofika.
Okay.
Lakini imewezekana. Tunaongeza juhudi tu.
Mizi, kwa kupitia wote hao ambao umekutana nao kwenye maisha, ni kitu gani ambacho umekiachieve? Ni kitu gani ambacho umekipata?
Kwanza napenda niwashukuru sana kwa sababu wamenifanya nimejulikana. Leo, yani sio leo tu. Nikipita sehemu hivi, kuna mtu kwanza anashuka kwenye gari, kuna muda leo hii nilikuwa natoka Mbezi. Nashuka kwenye gari, kuna mtu akawa ananiangalia mpaka nikawa najishtukia huyu mtu kwani vipi? Nikakuta ananiita, "Wewe Mizzyboy." Afu ni mzee, mtu mzima. Wewe si Mizzyboy wewe? Nikamwambia yeye, akaniambia da, mdogo wangu. Mdogo wangu najua sana. Si mjui hanijui. Sometimes napita kwa madereva pikipiki wanakuita, "Oya Konde Boy njoo." Mpaka unajiuliza hivyo amenijulia wapi, ndo baadaye unakuta anaingia Insta na kuonyesha. Ukiangalia kweli. Kwa hiyo ni watu wengi ambao wananijua kupitia, ila wengi wamenijua japokuwa kupitia mheshimiwa, lakini pia kuna watu ambao walinijua kupitia Konde Gang, kuna watu walinijua kupitia Dijaro, kuna watu walinijua kupitia Feti, Jimmy, hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata akaunti yangu zote, akaunti zangu zote wamenikuzia wale. Sidhani kama ningefika pale nilipo leo. Yeah.
Isipokuwa wao.
Yaani bila wao sidhani.
Sawa.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Kikubwa ambacho ningeweza yani wasiwe na haraka kwanza kwenye kazi zangu, ya kutaka kusikia kazi zangu. Maana wengi wana haraka sana ya kusikia kazi zangu. Sio kwamba sijui kuandika nyimbo, mimi naandika. Na wasione labda nimekaa kimya wakajua labda sijui kuimba au sijui kuimba nyimbo zangu, hapana. Hii mimi nimetengeneza kwa sababu ya
Okay.
natafuta kwanza jina likue, nipate watu kwanza wa kutosha, ndo tuanze mziki rasmi sasa wangu kama wangu. Bila shaka nimetarajia kwamba nikipata management ndo nitaanza kufanya kazi zangu kabisa. Kwa hiyo mashabiki zangu wote waendelee tu kunisupport, kunishika mkono hivyo hivyo. Kama nyinyi pia mlivyokuja hapa, mlivyonisupports, maana hii ni support kubwa ambayo mimi kama mimi sijawahi kufikiriaga. Unajua Mbengo TV nilikuwa naionaga tu. Kipita naona watu wanaojua kwenye Mbengo TV. Nilikuwa sijui. Lakini leo hii mpaka siamini kwamba Mbengo TV kweli ndo nipo nao. Nashukuru sana Mbengo TV, bila shaka mashabiki zangu pia waende wakawa follow, wakawa subscribe YouTube, wakawa like, wakawa comment, wakazidi kushare link zao, pia wazidi kwenda mbali Mbengo TV na wafike pale wanapohitaji kufika. Mimi mwenyewe pia na mimi pia wasiniache, natamani kuwa na mashabiki wengi sana.
Okay.
Iwe Bongo iwe nje ya Bongo. Yeah.
Sometimes your children can be receiving, na huwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God for giving. Geto sikuwa na umeme wala kebo, jinsi moja t-shirt na yebo, eti leo na miliki rebo rebo Mizzyboy rebo. Siku zote kisichokuua kitakufanya uwe ngangari, hata mwanga huwezi kumjua, so ishi nao kwa tahadhari. My sister, siku hizi shepu wananunua, we pambana upate salari, na usisahau pesa maua, so ukikosa hata usijari. One love kwa wanangu wa kita, nyie ndo mnanunua CD. Two love kwa wanafiki wa Insta, mmefanya niongeze bidii. Three love kwa Master na Rita, mmenifanya hasira zizidi. Four, njia ngumu nilizopita, mkanipa na jina mkasema niitwe. Hey, Mizzyboy jeshi, yani kama una pigo za kirembo.